Moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema ameridhishwa na usafirishaji wa mbolea kutoka kwa wasambazaji wa pembejeo nchini kwenda kwa wakulima katika mikoa mbalimbali. Mwandishi wetu Elikunda Materu ana taarifa zaidi.
Majaliwa ametoa kauli hiyo leo wakati akikagua usafirishaji wa mbolea kwenye maghala makubwa matatu jijini Dar es Salaam. Pia Mheshimiwa Majaliwa ameitaka kampuni ya mbolea Tanzania TFC kuwa na mkakati madhubuti utakaowezesha upatikanaji wa mbolea kwa wakati wote nchini.
Endelea kuzungumza na waziri wa mambo ya ndani, ahakikishe kwamba jambo hili linaharakishwa, waandae utaratibu mzuri wa kuhakikisha magari yetu yote yanayokwenda kwenye mikoa hiyo na kupeleka mbolea yanakwenda bila vikwazo, na waone kabisa kwamba yanaondoka hapa na yanakwenda. Na nyie sasa mtakuwa mnafuatilia kuona kama hilo.
Tunaweka watu wetu, tumekubaliana sasa kwamba lazima aweko mtu wa wizara aende na hiyo convoy na convoy yenyewe.
Ndio. Anaenda na convoy sawa. Kila unapofika mahali anajitokeza anawaambia ili.
Yes. Kama kunatokea jambo anatoa maelezo ili waendelee
Lakini pia zungumza na Wizara ya Uchukuzi kwenye mizani zote.
kwenye mizani
Wapite kwa utaratibu ambao yani wapewe nafasi ya kwenda kupima.
nafasi ya
Wakati huo huo, Waziri Mkuu amemtaka Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba akutane na wadau na kufanya mapitio ya gharama ya usafirishaji wa mbolea ili kuhakikisha mkulima aliyeko kijijini anapata mbolea hiyo kwa gharama nafuu. Aidha, Mheshimiwa Majaliwa amemtaka Dr. Tizeba kushirikiana na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Dr. Mwigulu Nchemba ili kuhakikisha malori yanayobeba mbolea yanafika katika mikoa husika kwa wakati.
Tutahakikisha tunapeleka mbolea miezi miwili mitatu kabla ya msimu, ili mkulima aweze kufanya taratibu zake, ajipange akijua kwamba ana mbolea kiasi fulani anapata wapi, na wanunuzi nao wajipange, watafute capital. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo, muimarishe mawasiliano. Kama kuna haja ya kuimarisha TFC, tuhakikishe kwamba TFC inaimarishwa zaidi, kwa sababu sisi ndio kimbilio letu kama serikali.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameagiza wagonjwa wasiotakiwa kufanyiwa upasuaji kuhamishiwa katika hospitali ya Mloganzila mara moja ili kupunguza msongamano wa wagonjwa uliopo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Oliver Nyeriga ana taarifa zaidi.
Waziri Ummy ametoa kauli hiyo leo mara baada ya kutembelea hospitali hiyo inayosimamiwa na Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi kilichopo Mloganzila, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, Mheshimiwa Ummy amesema kuwa ongezeko la wagonjwa hospitalini hapo litaambatana na ongezeko la madaktari bingwa kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Napenda kutumia fursa hii kuwatangazia Watanzania hasa waganga wafawidhi katika hospitali za rufaa za mikoa na wilaya na kanda kwamba idara ya magonjwa ya ndani internal medicine ya hospitali ya taifa Muhimbili inahamia hapa Mloganzila mara moja. Idara hiyo takribani ina madaktari bingwa 35, ina wagonjwa takribani 270. Kwa hiyo tunahamisha madaktari wote wa idara ile, wauguzi, wataalamu wengine pamoja na wagonjwa. Na nimetoa maelekezo, nimeona nimepita katika vyumba. Kwa hiyo watu ambao wako Mwaisela, wodi namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 na namba 7 tunawaondoa, tunawaleta Mloganzila, isipokuwa tutabakisha wale wagonjwa ambao wako katika hali mahututi.
Kwa upande wake, naibu makamu mkuu wa chuo huduma na hospitali ya Chuo Kikuu cha Afya ya Sayansi Shirikishi Muhimbili kampasi ya Mloganzila, Profesa Said Abud amesema kuwa wamejipanga vyema kuhudumia wagonjwa wote watakaowasili kutoka Muhimbili. Profesa Abud ametaja magonjwa yaliyoagiziwa kutibiwa hospitalini hapo kuwa ni yale yasiyohitaji upasuaji wa kitaalamu yanayoitwa magonjwa ya ndani kama vile malaria na mengineyo yasiyohitaji upasuaji.
Lakini vile vile tumeweka utaratibu wa jinsi wagonjwa wanavyoingia na kutoka. Kuna limited number ya visitors wanaokuja.
Naibu Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Atashasta Nditiye ametoa siku moja kuondoka kwa kampuni ya usafirishaji wa abiria ya Mkombozi inayofanya safari zake Mwanza kwenda wilayani Sengerema baada ya kuvamia eneo la reli na kutoa siku 7 kwa kampuni ya huduma za reli Rahaco kuhakikisha maeneo yote ya reli yanabaki wazi. George David ana taarifa zaidi.
Mheshimiwa Nditiye ametoa maagizo hayo akiwa katika eneo la bandari ya Mwanza na kampuni ya huduma za meli nchini TPA mkoani Mwanza, pamoja na kivuko hicho cha Ukombozi kilichopo eneo la Kamanga ambako kimejengwa katika eneo la reli na kuagiza kitolewe ili kupisha ujenzi wa reli mpya mwendokasi ya Standard Gauge inayotarajiwa kujengwa hivi karibuni.
Hiki kivuko kisifanye kazi tena. Umenielewa nafikiri Smart? Kama na wewe umelamba kidogo useme tukuhamishe ili asiwe na nguvu ya kukudai akakusumbua. Kuna maswali mengine? Hitaji reli yetu iwe clear kabisa. Yaani iwe na zile mita zinazotakiwa kuanzia kesho. Na wewe TRL la nimekupa siku 7. Zinabaki zile zile. Watu wote ambao wamevamia reli, bomoa.
Meneja wa kampuni hiyo ya MV Ukombozi Mahmudu Chacha anapokea agizo hilo na kutoa ombi lake kwa naibu waziri kuweza kuongezewa muda wa kujipanga ili kutafuta eneo lingine na kuweza kuendelea kutoa huduma ya usafirishaji.
Kama inawezekana, naibu waziri atupe muda tujipange tuweze kuhamisha kivuko twende sehemu nyingine, lakini ukisema kwamba tuhamishe wa kesho, sasa tutafuata kwa sababu ni amri ameshatoa, lakini pia tufikirie kwamba wananchi wake na hakika nini, wananchi wa serikali ya Tanzania wanaweza kupata shida kwa muda. Kumwambia mtu aseme ghafla hivi tutakubali sawa, lakini lazima pia serikali angalie wananchi wake watapata shida gani.
Kivuko wakikifunga tutahangaika sana sisi wa abiria, kwa sababu tumeshazoea hapa kinatuaisha. Mimi kama kwa maombi yangu tulikuwa tunataka tu hiki kivuko kiendelee.
Serikali kama serikali wangetusaidia angalau kama kuna mambo wanayafuatilia wakayamaliza haraka ili tukaweze kupata msaada huu kwa hiki kivuko.
Mwenyekiti wa taifa wa bodi ya Parole Bwana Augustine Mrema leo amechukua hatua ya kwenda kwenye mamlaka ya mawasiliano TCRA kuomba msaada wa kutafutwa mtu aliyesambaza taarifa za uzushi kuhusu kifo chake ili iwe fundisho kwa watu wengine wanaosambaza habari za uongo kwa kutumia mitandao. Oliver Nyeriga ana taarifa zaidi.
Bwana Mrema amesema taarifa hiyo imemsababishia usumbufu kwake na familia kwa ujumla. Hivyo ameomba vyombo hivyo vyenye mamlaka ya kushughulikia jambo hilo kuchukua hatua, kwani kama jambo hilo halitakemewa linaweza kuumiza watu wengi zaidi.
Jana kwa kuzushiwa kwamba nimekufa, na hao watu waliozusha sio kwamba ni bahati mbaya, walikuwa na nia ovu. Kwanza walitaka kuharibu sherehe zilizokuwa zifanyike Kirarasha Marangu nilikozaliwa. Jana walijua na sherehe ya kutengeneza makaburi ya baba yangu, kujenga hayo makaburi na mama yangu na mdogo wangu. Hiyo kazi itakiwa ifanyike jana kwenye familia yangu, na hiyo sherehe ilikuwa ihudhuriwe na watu mbalimbali, ukoo wangu, marafiki zangu, watoto wangu kutoka Dar es Salaam na kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro na maeneo mbalimbali ya jimbo la Vunjo. Sasa kwanza hiyo sherehe ya kujenga makaburi wakataka kuiharibu, kuleta watu wa panic, kuleta chaos isifanyike, kwa sababu kwa kutangaza kwamba Mrema amefariki.
Kwa upande wake, mtaalamu wa masuala ya kimtandao kutoka mamlaka ya mawasiliano TCRA amesema amepokea malalamiko hayo ya Bwana Mrema na kumshauri aanzie polisi kwanza ili kupata mpelelezi atakayeshirikiana na TCRA kumpata aliyesambaza habari hizo.
Mheshimiwa alileta hapa ni swala ambalo linahusu ni kosa la jinai, na kosa la jinai hushughulikiwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo ameshauriwa kwamba akaripoti shauri hili kwa jeshi la polisi, na mamlaka hii ifanya kazi pamoja na jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama kuhakikisha kwamba watu wote wanaotumia mawasiliano wanakuwa salama, wanatumia katika.
Haya bwana. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala, Salum Hamdun, amesema zoezi la kuziba bomba la gesi la Songas ambalo lililipuka moto siku ya jana baada ya mafundi wa Dawasco kulipasua kwa bahati mbaya wakiwa kazini limefanikiwa kwa hali na hali sasa ni shwari baada ya kufanikiwa kuziba valvu zilizopasuka. Oliver Nyeriga ana taarifa zaidi.
Akizungumza eneo la tukio, Kamanda Hamduni amesema zoezi hilo limefanyika chini ya uangalizi wa DAWASCO na jeshi la zimamoto na hakuna athari ya vifo vilivyoripotiwa kutokea, huku nyumba moja ya makazi kuungua moto na nguzo za TANESCO kuungua.
Chanzo cha moto huu ni kupasuka kwa bomba la gesi baada ya kugongwa na kitu kizito. Mafundi walikuwa wakipitisha mabomba ya maji. Kwa hiyo wakati wanachimba, kile kijiko kiligonga ile bomba la gesi na likapasuka na ndio moto ukaibuka. Ni kwamba eneo hilo limepita bomba la gesi ya Songas ambayo wanaubia na Pan African ambao ndio supplier, inatoka Tazara uelekeo wa Ubungo. Na gesi kama unavyojua ikipasuka kwa sababu ya reaction iliyokuwepo ndio maana moto ukalipuka. Mpaka sasa hivi hakuna athari kubwa kwa maana ya kukosti maisha ya binadamu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa shirika la maji safi na maji taka DAWASCO, Mhandisi Cyprian Ruhemeja, amesema ofisi yake inaongea na mmiliki wa nyumba iliyoungua ili kuangalia namna watakavyoweza kumsaidia kwa uharibifu uliotokea.
Kilichotokea hapa ni kweli emergency, kwa hiyo hatukuwa planned. Kwa huyo aliyeunguliwa na nyumba tutamtembelea kama sehemu ya social responsibility, lazima tutajua namna ya kumsupport, hatuwezi tukaacha kwa sababu pia ni mwanajamii mwenzetu.
Chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa nchini TALGWU kimeitaka serikali kupitia wakurugenzi wa halmashauri ambao hawajaunda mabaraza ya wafanyakazi kuhakikisha wanayaunda na yafanye kazi kwa mujibu wa sheria haraka iwezekanavyo, ambapo kati ya halmashauri 189 zilizopo mabaraza yaliyo hai ni 146 pekee, huku 24 yakiisha muda wake, na kuna halmashauri 19 ambazo hazina kabisa mabaraza. Elikunda Materu ana taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa katika kikao cha kwanza cha baraza hilo kilicholenga kujadili masuala mbalimbali ya chama hicho pamoja na kupitia makisio ya bajeti ya mwaka 2018, ambapo katika kikao hicho suala la baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri kushindwa kuandaa mabaraza ya wafanyakazi linajadiliwa kama changamoto kubwa inayokwamisha ufanisi wa chama hicho katika kutimiza majukumu yake.
Chombo hiki kina majukumu makubwa na kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba watumishi mliopata nafasi ya kuwahudumia wanachama katika nchi yetu, haki zenu mnazipata bila kutetereka.
Hizi halmashauri 19 ambazo hazina mabaraza, sisi tunaona wanapoteza nafasi muhimu sana sana ya kuweza kufanya mamlaka zao ziweze kutoa tija katika sehemu ya kazi.
Nao baadhi ya wanachama wa chama hicho wakaeleza changamoto ambazo zimeendelea kuwakabili ikiwemo suala la kuachishwa kazi kwa watumishi wa serikali wenye elimu ya darasa la 7.
Wamepewa tu barua zao za kuondolewa kazini bila kupewa stahiki yao yoyote. Hiki kinatuumiza sana sisi kama chama cha wafanyakazi, na vitu kama hivi tunapata fursa pia kwenda kuvizungumza kwenye haya mabaraza yetu, na kama mabaraza ya karibu basi hatuwezi kuzungumza.
Kama serikali inaweza kuwaondoa wafanyakazi wale bila kuwapa stahiki zao na kuwaacha tu huko huko vituoni kwao, je, kampuni ya Mchina itawafanyia nini Watanzania? Kwa sababu serikali ndio inayotengeneza miongozo yote ya kazi.
Kumbuka taarifa hizi una uwezo mkubwa wa kuziperuzi kupitia simu yako ya mkononi. Andika www.eatv.tv. Ukiandika hapo moja kwa moja nenda eneo linaitwa News, bonyeza Current Affairs, na hapo utakuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata taarifa nyingi zaidi. Na sasa tufahamishane mengi kupitia Je, Wajua? Je, Wajua inaletwa kwako na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. Asilimia 35 ya wanawake duniani wamefanyiwa ukatili wa kijinsia na wenza wao ama ukatili wa kingono na watu wasio wenza wao. Je, Wajua imeletwa kwako na Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu.
Bodi ya mikopo inapenda kuwakumbusha waajiri wote wajibu wao wa kisheria kama ifuatavyo: kuwasilisha orodha ya waajiriwa wote ambao ni wahitimu wa stashahada na shahada. Orodha hii ionyeshe majina kamili ya mwajiriwa, chuo alichosoma na namba ya mtihani wa kidato cha nne yenye mwaka aliyofanya mtihani huo wa kidato cha nne. Kukata asilimia 15 ya mshahara ghafi ya mnufaika wa mkopo na kuwasilisha makato bodi ya mkopo ndani ya siku 15 baada ya mwisho wa mwezi kwa njia ya hundi au kuweka kwenye akaunti za benki. Kuwasilisha kwa bodi ya mkopo orodha ya waajiriwa wake ambao wamekatwa mishahara yao. Orodha hii ionyeshe majina kamili, chuo alichosoma, kiwango kilichokatwa na namba ya mtihani wa kidato cha nne ya kila mwajiriwa aliyekatwa. Taarifa hizi zinasaidia kuhakikisha malipo yanafanyika kwenye akaunti sahihi ya mdaiwa iliyopo bodi ya mkopo na hivyo kupunguza au kumaliza deni lake. Kwa maelezo zaidi tuandikie kwa barua pepe info@heslb.go.tz au piga simu namba 0628424967 au 0766852610. Kuwa mzalendo, rejesha mkopo, wengine wakope.
Na sasa ni habari za biashara na uchumi, na huyu hapa mchumi Elikunda Materu.
Asante sana Samson Chazi. Tukianzia katika sekta ya usafirishaji, inaelezwa kuwa chama cha usafirishaji nchini TAT kimeomba kufanyika kwa mabadiliko ya kisheria kadhaa yanayosimamia sekta ya usafirishaji, hasa vipengele vya adhabu ambayo baadhi yake vimekuwa vikitoa adhabu kali kwa wamiliki kwa makosa ya kibinadamu na ambayo yamekuwa yakifanywa na madereva. Njoranji Samuel ameandaa taarifa hii inayosomwa na Bazili Mbakile.
Afisa uendeshaji wa TAT Bwana Hussein Ahmad Wandwi ametaja baadhi ya makosa kuwa ni pamoja na kubeba mizigo bandia, bidhaa zisizokidhi viwango na ambazo zimekatazwa kuingia nchini, ambazo zimekuwa zikibebwa na madereva wanaporudi safari pasipo idhini wala uelewa wa mwenye gari.
Kumwambia dereva wangu nenda kapakie vipodozi, kwa sababu najua sheria ikikamatwa itakuwaje. Sasa tungeomba serikali ijaribu kureview hizi baadhi ya sheria ambazo zimekuwa zikiwakandamiza wasafirishaji wengi, hasa wanachama wa TAT na kiujumla wasafirishaji wote, kwa sababu mwenye gari ndo amekuwa akipata matatizo makubwa. Gari ikipakia vipodozi, dereva anakimbia, akishakamatwa wakija TRA, wakija askari wanamkamata mwenye gari, wanamwambia kwamba wewe ndo uko liable na hili tatizo ambalo limetokea. Sasa tungependa tu hichi kitu kijaribu kuangaliwa, kwa sababu tumekuwa tukikizungumzia kwa muda mrefu sana na mpaka hivi sasa hatujapata suluhu ya aina yoyote.
Aidha, Wandwi amesema kufuatia kero hiyo na nyinginezo nyingi, chama hicho kimekusudia kuitisha mkutano wa wanachama wote kwa ajili ya kujadili kero hizo, mkutano ambao utafanyika baadaye mwaka huu.
Sasa kama wasafirishaji na kama wachangiaji wa pato la nchi, nafikiri ifike kipindi sasa hivi wajaribu kuangalia kama sekta ya usafirishaji ni sekta ambayo ni muhimu, na sekta ya usafirishaji kama ikidumaa, basi na uchumi mzima wa nchi hii utadumaa.
Tukigeukia katika uwekezaji, mkuu wa mkoa wa Simiyu Mheshimiwa Anthony Mtaka ameomba wawekezaji kwenda kuwekeza mkoani humo, kwani kuna fursa nyingi pamoja na miundombinu mizuri ya mawasiliano na nishati kwa ajili ya uzalishaji. Njonanje Samuel ameandaa taarifa hii inayosomwa hapa studio na Bazili Mbakile.
Mheshimiwa Mtaka amesema hayo leo na kutaja baadhi ya fursa za uwekezaji zilizomo mkoani Simiyu kuwa ni katika uongezaji thamani zao la pamba ambalo mkoa huo ndio unaongoza kwa uzalishaji pamoja na katika usindikaji bidhaa za mifugo.
Tumetengeneza mwongozo wa uwekezaji ambao ulifanywa na taasisi ya utafiti wa Tanzania wenzetu ya ESRF kwa kufadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa UNDP, na lilikuja na fursa 26 ambazo zinafaa kuwekeza ndani ya mkoa wetu, na fursa zile kwenye makundi mengi, lakini moja ni fursa kwenye upande wa bidhaa za kilimo.
Kuhusu miundombinu, mkuu huyo wa mkoa amesema Simiyu imepakana na takriban mikoa 6 ambayo ina mtandao mzuri wa mawasiliano ya barabara, ikiwa ni pamoja na ile inayokwenda nchi za jirani.
Simiyu ni mkoa ambao unapakana na mikoa zaidi ya 6. Kwa hiyo uwekezaji ndani ya mkoa unakupa fursa ya kuweza kufanya biashara na Mwanza, kufanya biashara na Shinyanga, kufanya biashara na Mara, kufanya biashara na Singida, kufanya biashara na Tabora, kufanya biashara na Arusha, kufanya biashara na Manyara.
Mtazamaji wa Hotmix, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Kabla ya kuelekea katika viwanja vya michezo, nikwambie tu milioni 70 katika wiki hapa ya Tatu Mzuka inakusubiri wewe. Cha kufanya tu kama unatumia Airtel Money pamoja na Tigo Pesa utalipia bili pale. Kama unatumia M-Pesa utakwenda katika eneo lipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaingiza kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo utaweka namba zako tatu za bahati, kwa mfano 566 ikifuatiwa na neno EATV. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Unaambiwa unaposhinda wewe pia Tanzania imeshinda. Tatu Mzuka ni simple tu. Tuelekee katika habari za michezo sasa, ambapo tunaambiwa kwamba timu ya URA kutoka Uganda imetinga fainali ya Kombe la Mapinduzi baada ya kuwaondosha mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara klabu ya Yanga kwa jumla ya penalti 5-4 katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar jioni ya hii leo. Mchezo huo ulikuwa mgumu kwa timu zote mbili na ulienda hadi dakika 90 bila ya timu hizo kufungana, na ndipo ilipoingia katika hatua ya mikwaju ya penalti ambapo mshambuliaji Mzambia wa Yanga Obrey Chirwa alikosa penalti ya mwisho baada ya shuti lake kudakwa na mlinda mlango wa URA, ambapo pia katika mchezo huo wachezaji ambao waliweza kupata penalti alikuwepo Shishimbi, Hassan Kesi, Gadiel Michael wakiweza kupata mikwaju yao ya penalti. Lakini pia usiku huu URA inaweza kusubiri mshindi kati ya klabu ya Azam FC pamoja na Singida United katika nusu fainali ya pili ambayo inapigwa saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki kwa ajili ya kupata mshindi ambaye ataungana na klabu ya URA katika fainali ambayo itapigwa siku ya Jumamosi katika ikiwa ni Januari 13, siku ya mwisho kabisa ya hizi sherehe za Mapinduzi kule visiwani Zanzibar kwa upande wa michezo. Kwingineko, kampuni ya michezo ya kubahatisha ya Tatu Mzuka leo imekabidhi fedha taslimu na kiasi cha shilingi milioni 5 kwa katibu tawala wa wilaya Temeke Mheshimiwa Hashim Komba kwa ajili ya ununuzi wa mabati ya ujenzi wa kituo kipya cha polisi Mbande Magengeni, kata ya Chamazi jijini Dar es Salaam. Mwenzetu Elkunda Materu, mwanamichezo huyu, akiwa na taarifa zaidi.
Akikabidhi fedha hizo kwa ajili ya ununuzi wa mabati hayo, mwakilishi wa Tatu Mzuka Kemi Mutahaba amesema hiyo ndio utekelezaji wa ahadi ya kampuni yao katika kuleta maendeleo kwa jamii. Pale mshindi wa draw ya Tatu Mzuka anaposhinda, basi wilaya anayotoka inafaidika kimaendeleo.
Kuelekea wiki hii tutakuwa tunatoa milioni 70 ambayo itakuwa ndio dawa ya Jumapili ambayo inakuja. Na wahimiza Watanzania waendelee kucheza kama tulivyoonyesha hapa. Mkiendelea kucheza kama tulivyokuwa Temeke, na nyie Temeke yenyewe kama wilaya inapata nafasi nyingine tena, fursa nyingine tena kuwasaidia wananchi wao wenyewe kwa mibadala tofauti tofauti. Leo tumekuja kusaidia kujenga polisi, siku nyingine tunaweza tukasaidia kujenga hospitali. Kwa hiyo mkiendelea kucheza na sisi pia hiyo fursa inapatikana kuja kusaidia zaidi kwenye wananchi wengine.
Akishukuru msaada huo, katibu tawala wa wilaya Temeke Hashim Komba amewataka wananchi wa wilaya hiyo kuendeleza kucheza mchezo wa Tatu Mzuka ili kupata milioni 5 zingine na kujenga vituo zaidi vya polisi katika wilaya yao.
Kwa sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya akasema watu hao wanachokueleza kina uhalisia. Tukashauriana, tukasema fedha hii sasa milioni 5 ambayo imepatikana mara baada ya mshindi kupatikana kutoka wilaya ya Temeke ndani ya Tatu Mzuka, tutakwenda kununua vifaa vya ujenzi kwa maana ya mabati vyenye thamani ya shilingi milioni 5 ili tukasapoti ujenzi wa kituo cha polisi Mbande Magenge.
Tuelekee sasa katika habari za michezo kimataifa ambapo mshambuliaji wa klabu ya Manchester United Romelu Lukaku anatafuta ushauri wa kisheria juu ya madai yaliyotolewa na mmiliki wa klabu ya Everton Farhad Moshiri kwamba Mbelgiji huyo alipokea ujumbe wa mganga wa kienyeji iliyoondoka katika klabu hiyo na kujiunga na klabu ya Chelsea. Moshiri aliwaambia wenye hisa katika mkutano na wachezaji kwamba mchezaji huyo alipokea ujumbe kutoka kwa hujaji wa Afrika wakati ambapo alitarajiwa pia kutia saini mkataba mpya katika klabu ya Everton. Lukaku aliyejiunga na Manchester United katika msimu huu akitokea klabu ya Everton amesema amechukizwa na tuhuma hizo za kishirikina na sasa anataka kuchukua hatua za kisheria kwa mmiliki huyo wa klabu ya Everton. Mambo hayo ya kishirikina pia yakiaminiwa kule katika nchi za Ulaya. Kwingineko, utetezi wa Roberto Firmino unaweza kupata kinga zaidi kutoka kwa mwamuzi Robbie Madrid.
ambaye amesema hakumsikia Mbrazil huyo akimtolea maneno ya kibaguzi Mason Holgate wa klabu ya Everton katika uwanja wa Anfield Ijumaa iliyopita. Chama cha soka nchini Uingereza FA kinachunguza tuhuma zilizotolewa na Holgate baada ya mpambano wa kombe la FA na kimepanga kuwahoji wachezaji wote wawili na maafisa mechi, ambapo Firmino alifanyiwa rafu na Holgate pembeni ya uwanja katika kwenye mabango ya matangazo na kuchukizwa, na ndipo alipomtolea mlinzi huyo maneno makali yaliyotafsiriwa kuwa ni ya kibaguzi. Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani. Lakini pia usikose kufuatilia Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu, lakini pia Kipenga Extra kila inapofika saa 6 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Nikwambie tu endelea kucheza Tatu Mzuka milioni 70, lakini pia milioni 10 kila siku kwa wale washindi, milioni 6 kila saa. Cha kufanya tu kama unatumia Airtel Money na Tigo Pesa, utakwenda katika eneo la kulipia bili. Baada hapo katika upande wa M-Pesa utalipa pale katika eneo lipa kwa M-Pesa. Pia baada hapo utaingiza basi namba kampuni ambayo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba ya malipo, ndipo ambapo unaweka namba zako tatu za bahati ikifuatiwa na neno EATV. Unacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Tatu Mzuka ukishinda basi pia hata jamii yako ya Tanzania itakuwa imeshinda. Mimi naitwa Juma Idi, sasa na kwake Samson Charles.
Kaa hapo hapo Juma Idi, usitoke uje unihadithie zile penalty. Sawa?
Sawa sawa.
Usitoke.